Tuongee chukua mamako mimi nataka hii nataka kurudi leo ni pombe ni mnywe nimtapie pombe ni mnywe usipige na msema afa anajua ni pombe naongea.
Hata mimi kingine hamna kitu chochote.
Lakini usimenielewa kama mamako ana tabia mbaya.
Sasa nimekuelewa.
Kama mama ndiye amenielewa na imani basi mimi nimfuate yule kuku mweusi mwenye manyoya mekundu, manyoya meusi. Ili leo tuweze kuja kufupa pamoja hapa. Mama. Au sawa basi mimi nitoke nifuatilie ngoja niko na meusi pale. Vazi hizo huo ndio tu iko jikaze tena.
Ndoa, ndoa, ndoa yangu.
Hivyo si vinatosha hivyo?
Vinatosha, lakini mke mangu mimi umeninunulia hivi. Mimi leo nilikuwa sijisikii kula ngogwe, nilikuwa najisikia kula nyama.
Umeanza habari zako hizo eh?
Ah.
Eh, bado hivi nani hii tango bei gani ndugu yangu?
Tango 500.
Okay. Hebu naomba na nani? Ni nzuri, anakuwa mazuri sana.
Ndio napo.
Shike. Eh? Huyu mwanamke kaelekea wapi?
Mimi sijajua hata mimi mwenyewe alipoenda. Labda nikuulize.
Sasa mbona balaa hili? Hebu shika kwanza basi. Hey, waifu. Wewe kijacho. Ah. Eh bana, umemwona ameelekea wapi?
Mimi mwenyewe sijui hata, si ulikuwa naye mwenyewe hapo.
Ah, hii balaa hii. Nakuja kaka.
Eh, karibu.
Safi, kwema.
Kwema.
Nataka chipsi.
Chipsi za kusubiria kidogo kama dakika 5.
Ah, basi sawa, mimi nakaa nasubiri.
Unasema una neno, eh? Wataka kusemaje?
Sasa baby. 10,000 haitoshi unajua tu.
Ah. Hizi pigo nazijua. Hizi pigo mama nazijua. Lakini sasa hiyo nimekupa kama utangulizi advance. Kama ni advance na maana unaizuia. Sawa. Hapa kuna dogo na kanaro hapa. Oa. Hilo dogo linadeka. Yaani wewe ukasoma. Yaani lenyewe ndio lingekuwa linadeka kama wewe. Ah, jamhuri gani hukumu. Kweli mimi nakwambia, kweli linadeka. Sasa hajitoka. Nimelidanganya danganya, nikaa nimelipatia 300 likale sausage. Sasa ukiliona kama ni mtu mzima kama mimi. Ila sasa lile limelelewa na bibi. Kwa ilikuwa linadekezwa sana. Sasa bibi, wa bibi tunajua anavyodekeza. Bibi ameondoka ameliachia maboga, bibi ameondoka ameliachia viazi, bibi ameondoka amerudi ameliachia sijui uranzi tunakunywa. Kwa hiyo ndo hivyo. Umeona? Kwa sasa wewe hiyo advance zuia. Alafu lenyewe hili hapa nitajua nacheza nalo vipi. Alafu mimi hapa nimeliachia buku. Na maana lunch time likija hapa nalialia ili nilipoze sawa. Baby. Unajua nakukubali. Mtoto 2000. Ah. Mashallah. Ndio kwa ajili yangu wewe. Ile sio kanichanganya. Kinichanganya. Ah, mimi naruka vichwa. Samba sote. Unazifahamu zile? Eh? Kwa hapa si umenielewa? Kwa hapa linaweza likaja ili bwana mdogo ili likija si likatuvurugia mambo yetu. Sasa nakupromise. Second. Wewe
Kaka. Bro.
Wewe.
Mbona umejifungia ndani?
Wewe tayari ushamaliza nilikokuagiza.
Umeniagiza nini wewe?
Nakuja hapo.
Fungua.
Sasa wewe. Yaani kama pane naro ile, yaani linadeka. Ah.
Ila ufanye haraka haraka.
Karibu kae hapa.
Haya, sawa.
Ndoa yangu hivi majirani, Mungu nyinyi mmempa nini? Au mke wangu yeye tumboni kabeba jini?
Kaka, fanya haraka eh?
Visilani. Oh jamaa, kuna amani jamaa. Visilani. Oh jamaa, kuna amani tena. Mbona nyinyi ndoa zenu zina amani?
Jamani kaka.
Ila mimi kila Kukicha purukushani.
Mimi nachoka, waisha.
Ndoa, ndoa,
Afanya haraka nini?
Hey, umekuja hapo kufanya nini jamani? Mbona haribu mipango ya watu?
ndoa, ndoa, ndoa
Bana brother. Ameagiza kitu chochote huyu?
Ameagiza nikamwambia nakusubiri hapa.
Ndugu yangu thamani bana.
Hamna shida.
Ah, bana mimi hapa sitoki. Mimi sitaki.
Twende bana.
Ah, bwana mimi hakuna.
Ndio kakake.
Umefungia nini humo ndani?
Wewe tulia hapo. Tulia kama ndama.
Oh, nimekwambia nitakupiga.
Wewe mbona malize nako kana kelele. Umekula ugoro leo? Wako wewe na ugoro wewe, nishakukatalia ugoro. Nani wewe unagonga utafikiri tuko vitani. Ah, unagonga nini sasa? Haya, sema sasa.
Ulichokaa ndani muda wote na nagonga mlango niko wapi?
Kwa hiyo watu tusifanye usafi.
Najua brother nitakuja nikupige, nimekwambia.
Mbona unang'ang'ania kupiga wewe? Mbona unang'ang'ania kupiga? Ulishawahi kwenda jeshi? Jeshini umeenda wewe? Unakufahamu jeshini?
Unanikosea sana ninapofanya nalipia hii nyumba mimi nakulisha humu ndani. Alafu wewe unaniendesha.
Aha, unanilisha mimi tulia. Unanilisha mimi nimekuwa toto la ndege. Eh? Au unanilisha mimi unanishikia kijiko au unanikombeleza kama mama wa zamani alivyokuwa anakukombeleza wewe, kama alivyokuwa anakukombeleza bibi. Ulikuwa unashiba kitumbo utafikiri toto la ndege. Alafu leo unaniwakia mimi.
Heshimu basi hata hizo ndevu zako, haya manyoya yako yote haya.
Manyoya kwenye mwili wa binadamu si mazuri haya. Alafu wage mpole, mkwambia nusu saa. Mimi kuna kazi nafanya humu ndani. Sawa.
Kazi gani?
Wewe unataka kujua kazi za kaka yako, tulia wewe. Eh? Kazi za kaka yako upaswi kuzifuatilia wewe.
Najuta kukuleta hapa mjini mimi.
Umemleta nani? Angalia gana. Yeah.
Bye.
Bye. Kwa hiyo nitakupigia simu. Ah. Acha kuangalia shemeji yako, punguza tamaa, pumbavu. Hebu ingia ndani, si umefurahia ulichokuona kitabu.
Unajua naangalia sikupatii picha kaka gani wewe ambao una busara unaleta kwenye geto la mdogo wako.
Halijui kutongoza. Najua hujui kutongoza, nitakusaidia. Au nitakuachia kale kademu kangu kwa mpalange kale. Buza kwa makibongo. Nitakupatia kale.
Yaani wewe ndo maana wewe ni malaya, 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 malaya. Ndio maana hata kazi huna. Yaani wewe kula kwa mdogo wako uchoki, kuniibia, uniibie.
Sasa kama ni nyimbo endelea nazo kuimba. Alafu siku ya msiba wangu alikeni malaya wote. Msipike. Sawa. Ingia ndani. Kama havijaisha naweza nikaanza na wewe.
Nakuja nikuumize wewe.
Sawa. Nabii.
Safi mume wangu.
Nimeoga. Ndio na nguo zangu za ndani sikiziona.
Okay. Nurat. Nurat. Njoo mara moja.
Kiwango. Nguo zangu za ndani anazopewa mtoto.
Abe. Nurat. Kachukue box ya babako hapo moja ilokauka mletee.
Stop. Nurat. Kaendelea na shughuli zako. Kwa mimi
Sasa wewe mume wangu umeoga, umetoka huko umekuja umeniuliza box. Si ndo anatakiwa akakuletea ili akuletea hapo uvae.
Hapana.
Mimi leo nimechoka ndio maana nikamwambia afue Nurat, kwani kuna shida gani?
Kiwango. Hadi nguo zangu za ndani anafua mtoto.
Mume wangu, ina maana mimi ulivyoniwapa mfanyakazi, sistahili kupumzika. Eh? Mimi si binadamu, huu si mwili. Kwani natumia mafuta? Eh? Nimechoka ndio maana leo nikamwambia Nurat anisaidie. Mimi naona hamna hata shida.
Kumleta hapa mwanangu sio sababu afue nguo zangu za ndani. Uwezekani mke wangu, vitu gani unafanya hivi? Wewe kufua na wazazi wako.
Unaona unavyonitusi mume wangu eh?
Eh. Sasa wewe kila siku tunabishana tunabishana, mwanaume na mwanamke ni nani? Sasa mbona unataka kuwa kama mwanaume wewe? Kwani nyinyi wanawake wembamba wembamba afu wafupi, kwani nyinyi mna matatizo gani? Lakini nyinyi mna shida gani? Ah, kwa unaona mimi mwanamke sasa, ndio maana yake. Sasa kwa nini unaniambia nikupige kama mimi mwanaume? Sasa una bahati sikuoni, una bahati. Ningekutufua tufua wewe. Unasemaje?
Mbona unadharau wewe?
Brother, shikamoo.
Nisikilize, nisikilize. Mimi kama mwanaume unarudi kwenu. Hayo ndo maamuzi yangu sasa mimi. Hicho ndio nilichokiamua hicho. Nilikosea kwanza mimi kuoa, nilikosea. Nililazimishwa. Sikuchagua, nililazimishwa kwa staili hii. Hapo nilishauriwa kabisa wanawake wembamba wafupi usioe. Achana nao au changamoto. Changamoto ndo naiona sasa moto unaniwakia mimi sasa hivi hapa. Ah, mimi sitaki kuongea na wewe. Ah. Wanawake wengine bwana. Au mimi nilikosea kuoa, nilikosea njia, nimewahi kuoa. Au ndio tatizo langu nini?
Unanitusi mimi kwa ajili ya Nurati, si ndio?
Sijakutukana. Lazima mambo mengine nikwambie.
Hujanitukana wakati umeniambia mimi sijafundwa. Ina maana mimi nyumbani kwetu ningekuwa sijafundwa au ungenileta? Eh? Ina maana mimi kuchoka kwangu leo Nurati kufua ndio imekuwa sababu ya maneno yote haya.
Na kama umefundishwa basi ulikuwa mkaidi kwa wazazi. Kitu gani unafanya?
Hata kama mme wangu huwezi kunisema kiasi hicho kisa Nurati kufua. Yaani Nurati kufua nguo zako ndo niseme kiasi hiki au na lingine? Na pia umejitukana unaniambia mimi sijafundwa. Ina maana mimi kwetu ningekuwa sijafundwa mimi ningekuja eh? Kwa nini ulinitolea mahali ukanioga nileta hapa sasa kama sijafundwa?
Lazima uwe na adabu na mambo ya nyumbani kwako. Kuna namna ya kutunza ndoa. Na kama ulifundwa basi kuzingatia ulichoelekezwa na wazazi. Huwezi kufanya vitu vya kijinga namna hiyo. Jinga kabisa.
Ndoa,